Founder member wa Wolverhampton Wanderers kutoka Lale Wolves. Nimecheza mpira lakini si kiwango chama cha kina Gulamu. Wengi hawa nimefuatana nao nchi mbalimbali, nikiwa ndio mhariri wa kwanza wa michezo katika nchi hii. Ndio mtu wa kwanza kuanzisha gazeti la michezo nchi hii, editor Benjamin William Mkapa. Miaka 20 iliyopita niliandika document kuwaletea ZFA what is to be done, hata kwa Bwanyoko. Walichokuwa kikifanya tu ni kutaka kuzuia nisiwe mjumbe wa Baraza la Michezo la Tanzania, nisiwe mjumbe wa kamati kwa mambo ya kisiasa, lakini kule bara hawakujali, na mpaka leo nathaminiwa zaidi Kenya bara, Ghana, Nigeria nikusomesha huko kuliko kwetu. Maana wa kwanza kufika katika mchezo wa mpira. Sasa nataka kusema nini? Kuna mtu hapa akasema vilabu vya mpira vimekufa, amekufa ya mitaani, vimeuliwa. Wewe ni wa kweli, mmeingiza siasa sana katika nchi za watu wenye akili. Unapochukua wachezaji kama katika jeshi au kikosi, basi unawapa option, ataendelea kuchezea na klabu yake. Ajira imekuwa nongwa Zanzibar, akishaingia kwenye kikosi imekuwa ndio mchezaji kikosi. Zimeua timu za mitaani. Timu ya Kikwajuni ilichukuliwa wachezaji 9, Ujamaa Wolverhampton Wanderers 6. Miembeni wangapi ni mjukuu wa Sudi? Mnaua timu. Kama kweli unapenda mpira, wachukua wachezaji, lakini uachie waendelee na timu zao za mitaani. Hii wakati wa ukoloni ilikuwepo, wachezaji wa polisi walikuwa na option. Kwa mfano, Hamisi Makoa aliamua kuchezea Ujamaa, Hamada Mwanga akachezea polisi. Hiyo tuifikirie. La pili, ligi kuu inazungumzwa. Nasikitika waziri, huna watu wanaojua mpira, hawana ubunifu. Kwa nini nasema hivi? Zamani mpirani watu wanajaa, siku hizi kidogo. Kwa nini? Kwa sababu hawataki ushauri, wao wenyewe hawachezi mpira. Mimi nikiona kina Bausi au Sheikh au Gulamu wanaongoza chama cha mpira nitafurahi, lakini nasikia watu hata si hawajui tofauti ya sheria ya mchezo na kanuni, anachukua uongozi. Na alafu nani kwa kwambia duniani degree, kina Michael Platini nani wote hawana degree, degree yao ni mguu na kichwa. Football na mambo ya degree sijui ya is another issue kabisa. Sasa nasema nini? Kwa mfano ligi kuu, ubunifu uliokuwepo sasa hivi ni mfanye kitu cha maana. Kipi? Kwa mfano wakati wa half time basi kuwe na athletics 100 meters nini zinaitwaje ile secrets wakina Nyanga ile inaitwaje? Mbio za magunia watoto, itakuwa inavutia watu katika dunia leo. Sisi Zanzibar tutubakie kwa sababu watu wako hawasomi. Siku hizi katika baadhi ya nchi ukishinda zaidi ya magoli 3 unapata 4 points. Ina encourage attacking power. Sisi tumeshikilia pale pale 3-1, ukishinda 3 mkienda draw 1-1. Fikirieni, katika dunia leo kuna kitu kinaitwa 6 aside, wanakuwa wachezaji 6-6. Michezo kama hii kuna mambo mengi ya kuyabuni, watu wakawa attracted. Dunia leo ukienda unamkuta mtu kama Gulamu, kina Bausi, kina Ali Bushiri ndio wageni wa heshima. Ni DC, mkuu wa mkoa, what has got to do? Wapeni heshima, tazameni kina Eusebio, Michael Platini. Na nakwambieni kwa sababu najua. Nimekwenda World Cup 66 thanks to Daily News, 70 kina Tostao, Jairzinho nani wako pale nawaona. Nimetembea nchi nyingi, nimetembea na kina Gulamu hao Stage Cup na Stefan Challenge Cup zaidi ya mara 6 na uelewa.
Lakini hamtaki kutumia watu wanaojua, mnachukua watu ambao hawajui. Jingine, wachezaji wa zamani hawatunzwi kwa kuitwa hapa na kuambiwa au wakangoje kufa, kajaza pengo kubwa, sijui kajaza handaki, kaacha shimo. Katika nchi nyingi kuna mpango, mtu aliochezea zaidi ya miaka 5 anapata pension. Huu ni utumishi mtu kwa taifa lake like any other civil servant. Japo 100,000 mtu hawa wanaumia miguu. Nilimwonea huruma Gulamu na kina Mohamed Rajab walivyojitosa Port Sudan tarehe 13 Februari 1984, wanaitetea Zanzibar kwa sababu usiku wake Kenya wamesema tunawafunga 13, tukawachapa 3-1. Kuja hapa hata jamani, the best way, mtu anayechezea zaidi ya miaka 5 basi aingie katika pension scheme yake angalau, na hawako wengi, watakuwa 20 30 tu. Hamna records za ZFA, wamekaa sijui wanafanya nini. Kuna mtu anaitwa Mohamed Ali Mshona, mjomba wake huyu, kaeka rekodi ya Afrika, kachezea timu ya Zanzibar miaka 16. Siku akufa hata ZFA kutoa statements kusema tumempoteza Mohamed Ali Mshona. Records hatuna. Si na mengi ya kusema, lakini naona uchungu. The way forward, moja, turekebishe mfumo wa ligi. Pia tuingize vitu vito entertain watu. Kwa mfano athletics leo siku ya pili yake Cyprus inakuja pale, watu hawataki kuona bendi, wanaona kila siku wanaona Diamond, Police Band, hawana haja nayo. Wakati wa nini? Wa mechi za ligi, achaneni na DC kila wakati. Ziko mechi na Mheshimiwa Rais lazima afike, waalikwe hawa ndio alafu anatajwa huyu ndio Gulamu, ana miaka fulani, alichezea timu ya Miembeni, alichezea timu ya taifa miaka fulani fulani fulani, anakwenda anakagua pale. He feels proud kwamba anatambulika Bausi, anatambulika Ali Bushiri. Mngekuwa mmewahi kwenda nyie mkawaona wanavyoteseka hawa wanavyoitetea Zanzibar huko nje, kama mnavyokuwa nao Ali Bushiri akichezea Sport Simba, waliokuitetea Sport Simba washapigwa 2-0, 2-2 tu kwa Ali Bushiri dakika 83, au sio? Wakawarudisha mbili kwa sababu wenzetu upande wa pili walianza kutukana. Huyu bwana naye akaenda forward, ikatoka 2-2. Port Sudan wanaumia, mcheza kwao hutunzwa, sio kwa maneno. La mwisho, wakati umefika wa kutafuta watu kama watano sita wa draft katiba ya ZFA itakayoingia akilini, kutengeneza kanuni za michezo na kutengeneza mfumo. Na jingine la mwisho, huu mchezo wenu wa kuwatia watoto wa secondary school form 4 kwenda kucheza sijui cha UMISETA sijui, please, nchi nyingi sana mtu anayefanya mtihani mwaka ule basi anakuwa haingii katika mashindano ya kitaifa, ili michezo isiharibu elimu yao. Na mengi sana, lakini nikijaliwa nitawaandikia waraka bure.